Malengo yangu msimu huu kwanza kabisa ni kuisaidia timu yangu ifanye vizuri na ibaki kwenye ligi katika nafasi za juu, top 4, top 4, ibaki katika nafasi nzuri. Ndio malengo yangu katika msimu huu. Na pia malengo yangu ambayo nimejiwekea katika msimu huu ni kucheza timu kubwa za Tanzania, vilabu vikubwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mwenyezi Mungu akusaidia, naamini katika hilo. Hiyo kidogo itakuwa ngumu kwa sababu ni kitu ambacho kipo katika moyo wangu na naendelea kukipigania ili nifanikiwe katika hilo. Siwezi kukiweka hadharani kama hivyo. Katika magolikipa wazawa na magolikipa wa nje ambao wanafika wa kigeni, naona akifika kipa bora wa nje anasaidia, anachangia, hata sisi nayo tutafanya vizuri. Lakini tukiona anafika yule kipa ambaye sio mzuri sana, tutashindwa hata kumwangalia, kwa sababu sisi tunataka mtu aje atupe changamoto, tujue sisi tunafanya nini ili yeye tumpoteze, ili arudi sisi tufanye vizuri. Kwa asilimia chache kinasaidia, kwa sababu yeye atakapofika moja kwa moja akiingia kwenye timu, mafanikio ni kufanya mazoezi, nidhamu na kusikiliza walimu na kujitolea. Hiko ni kitu cha msingi ambacho mimi nakiona nakifanya na nafanikiwa mpaka sasa hivi nipo hapa. Ya, nidhamu nayo inasaidia sana, kwa sababu utakapofanya mazoezi usipokuwa na nidhamu, kwa kweli hauwezi ukafika sehemu kama hii. Ambaye ananivutia kutoka muda niko hata nyumbani sijaanza kucheza mpira kiushindani ni alikuwa Aishi Manula. Kutoka hata ule muda yuko timu ile ya Azam nilikuwa namfuatilia na nilikuwa napenda nikiwa namuona anacheza, nilikuwa natamani zaidi nifike katika yeye alipofikia. Kuboresha hapo katika bodi ya ligi ni kuanzisha vituo mbalimbali ambavyo wachukue watu wakiwa wadogo ili waendeleze vipaji vyao. Hiyo nayo itasaidia miaka ya mbele Tanzania kukawa na watu wazuri sana katika mpira. Kipindi nipo mdogo nilikuwa nacheza cheza mpira ya mitaani mitaani, lakini mpaka kufikia hapa timu yangu ya nyumbani ambayo ilikuwa ni Korosho, Ndulu Korosho, wale waliniona kipaji changu wakanichukua, wakanisajili kwenye timu yao. Kazi yangu basi ikaanzia pale. Mungu akasaidia nikaenda klabu ya Mbeya Kwanza. Napo nilipoenda pale Mungu akasaidia nikacheza vizuri, watu wakaniona. Baada ya msimu mmoja kumalizika kuwepo Mbeya Kwanza, wakanisajili timu ya hapa Mbeya, Mbeya City. Changamoto ambazo nimekutana nazo na zilikuwa ngumu kwangu, injury. Wakati nipo Mbeya City nilikabiliwa sana na injury, nilipata injury mpaka baadaye nilifikiria hata mpira wenyewe kusimama kwa sababu injury zilikuwa zimeniandama. Karibia msimu mzima nilikuwa napata injury zisizopona. Ya, hiyo kidogo ni changamoto kubwa kwangu ambayo nilipata muda huo. Matokeo yakitokea kwetu sisi hatuathiri kitu chochote kwa muda ule, kwa sababu sisi na wenyewe tunataka tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo hatuathiri sana, kwa sababu tunajua nao marefari nao ni binadamu, sio mashine ambayo anaweza kwa muda ule akaamua vitu tofauti. Marefari nao ni binadamu, wana kasoro zao. Cha msingi ni wawe makini tu, waongeze umakini kama inawezekana, mambo kama hayo yasiwe yanajirudia katika kila michezo ambayo inafuatia hapo mbele. Amtegemee mambo makubwa, kwa sababu katika michezo yangu napenda sana kutoka na clean sheet. Sema kwa bahati mbaya sijaanza na mwanzo mzuri, lakini naamini mambo yatakaa sawa na nitaanza kuzikusanya hizo clean sheet na nitatengeneza ushindani kwa magolikipa wengine wa Tanzania.